Malengo ya mabadiliko haya kwa maana ya sera na mitaala ni kuhakikisha kwamba tunazalisha rasilimali watu yenye maarifa, weledi, ubunifu na kadhalika kulingana na malengo si tu ya nchi yetu lakini vile vile na malengo ya kikanda na kimataifa. Ninaamini nyinyi ni mashahidi kwamba katika ule mtaala tunazungumzia sio tu ile elimu ya jumla, lakini tunazungumzia elimu ya amali, vocational studies, elimu ya amali. Kwa hiyo ukiangalia katika ule mfumo wetu wa elimu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne tunaanza huo mfumo wa amali ambao lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunazalisha vijana wa Kitanzania sio tu wenye uwezo wa kuajiriwa na kuajirika, lakini wenye uwezo wa kutengeneza ajira kwa Watanzania wengine. Tunapoangalia mbele, ushirikiano kati ya ngazi mbalimbali na wadau mbalimbali ni muhimu sana katika maendeleo ya nguvu kazi, kama nilivyosema, yenye weledi, ujuzi na maarifa yanayotakiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na uchumi shindani. Kuna wadau mbalimbali. Kwa mfano, tuna vyuo vyetu vikuu, tuna taasisi za utafiti na maendeleo, tuna wadau wa maendeleo, tuna vyombo vya habari, tuna jamii. Ni lazima tuhakikishe kwamba juhudi zote ambazo zinafanyika zinafanywa kwa kuunganisha makundi haya, ili si tu kwamba yachangie katika maendeleo ya elimu pamoja na ujuzi, lakini vile vile wao wenyewe wawe ni sehemu ya mabalozi ya kuhakikisha kwamba uelewa na uhamasishaji wa kutosha juu ya masuala haya unafanyika.
Changamoto zilikuwepo, lakini najivunia uelewa wa pamoja ambao umekuwa matokeo ya kuwa na hii wiki ya ubunifu. Kutokana na mijadala ambayo ilikuwepo ndani ya ubunifu, jukwaa la kuonyesha bunifu mbalimbali, nafasi ya majadiliano, kiasi kwamba imetoa fursa ya kuongeza uelewa wa nini maana ya ubunifu nchini, lakini pia wadau wa ubunifu, nini kifanyike. Na kubwa ambalo najivunia, serikali huwa ina jukumu la kuweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo hili jukwaa ni mojawapo ya mazingira wezeshi, kwa sababu vijana wengi wanapata fursa ya kusikika, kuonekana, kupata usaidizi. Lakini pia hili jukwaa limesaidia kuweka mijadala, ambayo mijadala pia imeongeza huo uelewa. Mijadala hiyo imesaidia kuonyesha wapi paboreshwe. Mijadala imesaidia kuleta pamoja makundi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wadau wa maendeleo, kusudi kuchangia katika kujenga mifumo ya sayansi pamoja na ubunifu hapa nchini, na tunasema the innovation ecosystem.
Wadau wameshaona kwamba njia ya ubunifu na ujasiriamali ni njia mojawapo ya kuleta tija au suluhisho ya changamoto tulizonazo. Vijana tunao wengi, sio wote ambao wana uwezo wa kupata kazi serikalini au kupata kazi kwenye sekta binafsi. Wengine ni kwa ajili ya kuweza kujiajiri waweze kuzalisha kazi zao wenyewe, ajira zao wenyewe pamoja na za wengine. Kwa hiyo njia ya ubunifu ndo njia mojawapo ya kujiletea kipato. Na the fact kwamba sasa hivi wadau wa maendeleo serikali wanazungumzia ubunifu, nadhani hilo ni hatua ambayo tumepiga kwa sababu ya hili jukwaa na majukwaa mengine ambayo yamekuja baada ya hapo. Na tunaona mifano tu ya baadhi ya ubunifu ambazo ziweza kwenda sokoni. Mnawasikia huko nyuma tulikuwa tunazungumzia Nano Filter ambayo sasa hivi kwa tunaenda nani, tulikuwa tunazungumzia Shule Direct ambayo sasa hivi wameshakuwa taasisi inayojitegemea. Kuna wengine wamekuja, sio lazima wamepitia kwenye jukwaa la ubunifu, kuna wengine kana Nala, mnasikia kuna Ramani. Yaani zipo nyingi ambazo zinatumia aidha teknolojia au ubunifu kwa ajili ya kuleta suluhisho katika jamii na zimeweza kwenda sokoni, sasa hivi zinaenda kukua.